Okay guys, how about you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wananifuatilia kwenye mambo ya crypto, kwa sababu tupo kwenye bull run tumeanza, this is crazy. Kwa hiyo kuna wanafunzi wangu ambao niliwaambia kipindi cha nyuma sana enzi hizo. Kawaambia jamani, kama mnahitaji mnahitaji coin, kama mnahitaji coin, niliwapa coin mbili. Ya kwanza niliwapa Avax, nyingine niliwapa Solana. Kawaambia wanunue Solana. Kwa hiyo kuna wengine walifuata ushauri, wengine hawakufuata ushauri. Ni kawaida tu, iko ni kitu cha kawaida. Na niliwaambia katika kipindi hiki hizi coin zipo chini guys. Nunueni, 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 kwa sababu zikianza bull run hizi coin zitapanda like crazy, like crazy. Kwa hiyo niliwaambia hivyo, zitapanda like crazy. Na hata kwenye kozi mle nimeonyesha jinsi gani vitu vyote vinavyofanya kazi. Nilikuja kuonyesha hadi hii Solana jinsi ilivyo hapa, ilikuwa top, ilifika mpaka dola 249. Hizo ilikuwa inapambana na Luna, kama watu wanakumbuka niliwaonyesha. Hizo ilikuwa inapambana na Luna. Mimi niliwaambia watu wanunue. Tena enzi nakumbuka kipindi fulani nilikuwa kwenye seminar fulani nilikuwa naonyesha watu kwamba mimi nilikosa enzi hizo ilikuwa na dola 0.7. So hii 0.9 unaiona sasa hizi ilikuwa 0.7. Kwa hiyo nikawaambia, ilikuwa kwenye mara ya kwanza niliwaambia watu wanunue, enzi hizo ilikuwa ni dola 8 nakumbuka, ilishukaga. Na kwa sababu gani ilishuka sana? Ilishuka kwa sababu ya kipindi kile Sam Bankman-Fried ambaye ndo alikuwa ni wa yule CEO wa FTX, yeye ndo alikuwa wanazo nyingi sana hizi. Yaani wao ndo walikuwa wale wa, maanake walikuwa na ile inaitwa Alameda Research, na watu wengi wanaweza wasielewe, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo alipopata ile scandal, hii coin watu wakauza kwa sababu walijua itakuwa kama nini? Walijua itakuwa kama ile coin gani ile? Walidhani itakuwa kama Luna, kilivyotokea kwa Luna. Kwa lakini mambo yakawa tofauti. Ambia jamani nunueni, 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 hamna mtu alinunua, watu wakachukulia easy tu. Kuna mwanafunzi wangu mwingine akaja kununua, ilikuwa kwenye, nilimwambia aje kununua, enzi hizo ipo dola 12. Sawa? Hii dola 13, ilikuwa dola 12 hapa. Pia nunue. Na yeye alikuwa na dola 1000 nakumbuka. Na enzi zile ndo mambo ya maponzi scheme yale yamejaa kweli kweli. Kwa hiyo hebu jifikirie, yeye alikuwa na dola kama 1000 hivi. In short, alishaka kuweka hela nyingi kwenye sehemu fulani hivi. Chukulia dola 1000 gawanya kwa dola 12, chukulia tu hivi, unapata Solana zako 83. Sawa? Hizo Solana 83 leo hii Solana moja inauzwa dola 70. Yaani wewe unaweza ukasubiria hiyo Solana na itapanda mpaka dola 240 itapanda. Yaani usione kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida, itapanda na itafika kule. Umeona? Kwa hiyo kwa dola 1000 yake angepata dola 5833 kwa leo. Maana yake hata ukitoa dola 1000 ambayo ni kama mtaji wako, still bado unabaki na dola 4000. Ukizidisha mara 2700, umeona? Una almost milioni 13. Kuhold tu ndani ya mwaka mmoja, umeweka milioni 2,700,000, una faida yako ya milioni 13. Kwa this is it. Lakini watu wengi sana nilikuwa naongea watu walikuwa wanaona, yani wanachukulia kama kawaida. Fikiria kuna jamaa wangu fulani alinifuata kuniomba ushauri. Mfano tu angeweka labda milioni 25 enzi hizo. Tuchukue kipindi kile ilikuwa dola 2300. Milioni 25 gawanya 2300. Nataka nipate dola. Kwa alikuwa na dola 10,869. Dola 10,869 zidisha dola 10,869 igawanya kwa dola 10. Tuchukulie tu mfano labda angenunua Solana kwa dola 10, tuchukulie dola 8 wala dola 12, tunachukulia katikati dola 10. Maana yake angekuwa na Solana 1086. Hizi Solana 1086 leo Solana moja inauzwa dola 70. Faida yake ni zaidi ya dola 60. Huyu jamaa angekuwa na dola 76,000. Guys, kumbuka hii Solana itaenda mpaka dola 200 ile iliyofika. Hii dola 100 itagonga kesho kutwa tu. Sawa, zidisha na 2700 yetu. Maana yake saa hizi ile nani sio. Kwa hiyo jamaa ambaye alikuwa na milioni 25 enzi zile, ndio hii ingekuwa na milioni 205. Of course, tuliongea enzi hizo ni kama bwana kuna sehemu very risky, lakini kama utahitaji uweke, ila kama una nini, kwa maana yake ingekuwa na faida hii.
Guys, sisemi kama uweke, inabidi upate elimu kwanza ndivyo vitu vingine viendelee. Okay guys, have a nice.